Oh Jesus.
Mikono yetu haina nguvu Bwana,
Hatuoni kawaida leo, hatuoni kawaida leo.
tumeshindwa kutakasa matumizi yetu, haina nguvu.
Nguvu ya mikono imechukuliwa na waovu. Kuna wakati mwingine tulienda wenyewe tukawapa mikono.
Tumeshindwa hata kutakasa. Yes,
Kuna wakati mwingine tumepeleka mikono wenyewe. Sisi ni wapumbavu Yesu,
tumekuwa wajinga,
sisi ni wajinga, tumepeleka mikono wenyewe tukasalimiana, tukapeleka baraka.
tumekuwa wajinga, tumekuwa wajinga, tumeisalimisha mikono yetu wenyewe,
Baba yetu alisema tusisalimiane na watu ovyo, sisi tukaona kawaida, kumbe sio kawaida.
Tumesalimisha mikono yetu kwa shetani,
Tuliipeleka wenyewe, tumeipeleka asubuhi Bwana, wakati uliziachilia baraka za asubuhi kwenye mikono yetu, tukapeleka kwa wengine.
tumeisalimisha mikono yetu kwa waganga na wachawi. Tukapeleka kwa wengine.
Ukaachilia baraka za mchana, nazo tukazigawa, hata za jioni. Tusaidie leo, mikono yetu iwe ni mikono inayofaa mbele zako Mungu.
Amen.
Mikono yetu iwe ni mikono ikisogea kwenye madhabahu yako takatifu, itoe manukato mbele zako, maana madhabahu yako ina manukato mazuri Yesu.
Amen.
Jesus,
Sema na Mungu akutakase mikono hiyo.
Jesus,
Sema na Bwana atakase mikono hiyo.
mikono yetu tutakase ili ifae kwa ajili ya watoto wetu Bwana.
Mikono imechafuliwa. Mwambie Bwana, kuanzia leo utakachokishika kisitoke katika mikono yangu.
Mikono yetu ili ifae kwa ajili ya watoto wetu.
Mwambie Mungu, kuanzia leo chochote utakachokiweka mikononi mwangu kisidondoke, wala siwepo mtu akunyang'anya.
Mikono yetu ili ifae kwa ajili ya wazazi wetu.
Mwambie Mungu aimarishe mikono yako, iwe na nguvu ya kubeba, ya kushika, ya kunyang'anya, ya kupigana.
Wanatuangalia sisi Mungu tuliookoka Bwana, wanategemea nguvu yako Mungu uliyobeba kwenye mikono yetu, ili na sisi tuweze kuwaleta kwako kwa mikono yetu Mungu.
Mwambie Bwana aimarishe mikono yako. Ikiimarika, biashara yako itaimarika.
Kuna wakati mwingine tunashuhudia watu wanashindwa kufika kwa ajili ya mikono yetu.
Chochote utakachokifanya kitaimarika. Mikono yako ikiwa imara, unashika vitu kwenye mikono, wanakuja kunyang'anya. Wanaona mikono haina nguvu, wanaona mikono haina nguvu.
Tumeshindwa kuwakumbatia kwa mikono yetu,
Mwambie Bwana aimarishe mikono yangu.
tumeshindwa kuwakusanya pamoja kwa ajili ya mikono yetu.
Yes.
Jesus, wewe ni mwingi wa rehema, tumenyenyekea chini.
Yes. Mwambie Bwana, wewe hutakiwi kunishindwa.
Wewe unayestiri ukatustiri leo.
Kuna vitu Mungu ameachilia kwako, lakini vimedondoka, watu wamevinyang'anya, wamekuona wewe huna nguvu, mikono sio imara.
Oh Jesus,
Lakini mwambie Bwana kwamba chochote utakachokishika kuanzia leo hakuna atakayeninyang'anya tena, iwe uchawi au uganga. Mwambie hakuna tena, naimarisha mikono yangu.
naimarisha mikono yangu mbele ya kiti chako cha enzi, mbele yako Mungu,
Asante Yesu.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa imani ni wewe Bwana.
Leo ni siku ya kukomboa mikono yako. Leo ni siku ya ukombozi wa mikono yako,
Tukomboe,
ili miujiza Mungu akiachilia ikutane ni mikono iliyoimarishwa, mikono iliyothibitishwa, mikono iliyotakaswa, ili chochote utakachokishika kisitoke katika mikono yako.
tukomboe tukomboe mikono yetu, tukomboe mikono yetu.
Shetani asije akakushambulia.
Tumesarenda kwako.
Mwambie Yesu, naisalimisha mikono kwako. Mwambie Yesu, naisalimisha hii mikono kwako. Kama nilipeleka kwa wachawi, kwa waganga, leo nairudisha kwako.
Lakini niangalie hivyo hivyo Mungu, jicho lako ni la rehema Mungu.
Haleluya, haleluya.
Ulituumba ukatuwekea mikono ina kitu, lakini sasa hii tunasalimisha kwako, haina kitu Mungu. Tusaidie, tusaidie iwe na kitu, tusaidie iwe na vitu Mungu.
Saidia Bwana.
Tunasalimisha kwako,
Salimisha.
tumenyenyekea kwako, tunasalimisha mikono.
Haleluya.
Oh, Jesus.
Haleluya. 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 Haleluya, wana wa Mungu. Tusimame tumuombe Mungu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru maana wewe ni mwema na ni mwingi wa rehema. Ninakushukuru Bwana kwamba mikono yangu siku ya leo umeithibitisha, umeiosha kwa damu yako, umeimarisha.
Siku ya leo umeithibitisha, umeiosha kwa damu, umeimarisha.
Ninaamini kuanzia leo chochote utakachokiachilia kwangu, muujiza wowote utakaoachilia kwangu, nitaushika kwa mikono iliyo imara.
Naamini kuanzia leo chochote kinachokiachilia, muujiza wote utakaoachilia kwangu nitaushika kwa mikono yangu.
Fedha yoyote utakayoweka mikononi mwangu nitaishika kwa mikono iliyo imara.
Fedha yote utakayoweka mikononi nitaishika kwa mikono yangu.
Sitaruhusu ubaya wowote, sitairuhusu nguvu yoyote tena kunyang'anya kile ambacho utakiachilia mikononi mwangu, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi au jambo lolote utakaoliachilia kwangu Yesu.
Sitaruhusu nguvu yoyote kunyang'anya kile ambacho utakiachilia, iwe ni kwenye biashara, iwe kwenye kazi au jambo lolote utakaoliachilia kwangu, naamini kuanzia leo hakutakuwa na nguvu yoyote itakayoninyang'anya wala kuchukua na mikono yangu haitadondosha chochote.
Ninaamini kuanzia leo hakutakuwa na nguvu yoyote itakayoninyang'anya wala kuchukua chochote, wala mikono yangu haitadondosha chochote. Ninaamini Bwana Yesu, mikono yangu umeiumba upya, imekuwa mipya leo, umeniosha kwa damu yako.
Mikono yangu umeiumba, imekuwa mipya, umeiosha kwa damu.
Ninaona nguvu inaingia ndani yangu sasa, ninaona nguvu inaingia kwenye mikono yangu sasa. Ninakuomba ye Bwana, uzidi kuimarisha kuanzia leo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen. Sema Bwana Yesu, mtu yoyote au roho yoyote au nguvu yoyote ambaye ilishiriki kuharibu mikono yangu, iwe kwa uchawi, iwe kwa uganga, iwe kwa ushirikina, yawe mapepo au majini au nguvu yoyote ya shetani, masaa haya nasimama kinyume na hizo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ilishiriki kuharibu mikono yangu, iwe kwa uchawi, iwe kwa uganga, iwe kwa ushirikina, yawe mapepo au majini au nguvu yoyote ya kishetani, masaa haya nasimama kinyume na hizo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe shetani, kuanzia leo, kuanzia leo ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatamka na ninatabiri kwa mikono yangu hautanyang'anya tena chochote kitakachoachiliwa katika mikono yangu.
Wewe shetani, kuanzia leo, kuanzia leo ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatamka, ninatabiri kwa mikono yangu hautanyang'anya chochote kitakachoachiliwa katika mikono yangu, mikono yangu kuanzia leo nimeimarishwa kwa jina la Yesu.
Mikono yangu kuanzia leo imeimarishwa kwa jina la Yesu. Shetani, huna nafasi tena kuchukua kitu chochote kutoka kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shetani, huna nafasi tena kuchukua kitu chochote kutoka kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema wachawi wote waliotumika kuharibu mikono yangu, masaa haya ninawaangusha kwa jina la Yesu, ninawakanyaga, ninawaponda ponda.
Wachawi wote waliotumika kuharibu mikono yangu masaa haya ninawaangusha kwa jina la Yesu, ninawakanyaga, waponda ponda.
Roho yoyote au wachawi au waganga, haijalishi ni ndugu zangu au rafiki zangu au wafanyakazi wenzangu au wanafunzi wenzangu au majirani zangu walioshiriki kuharibu nguvu ya mikono yangu, leo hii ninawaponda, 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 ninawaponda.
Roho yoyote au wachawi au waganga, haijalishi ni ndugu zangu au rafiki zangu au wafanyakazi wenzangu au wanafunzi au majirani walioshiriki kuharibu nguvu ya mikono yangu, leo hii ninawaponda, ninawaponda, ninawaponda,
Nyumba zangu, rudisha magari yangu, rudisha watoto wangu, rudisha.
Rudisha magari yangu, rudisha rudisha.
Ee Bwana Yesu, tuma malaika wale wa nguvu washiriki na mimi kurudisha kila kilicho changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rudisha kila kilichoibiwa cha kwako, kila kilichonyang'anywa kwenye mikono yako, kila kitu ambacho kilinyang'anywa kwenye mikono yako, mwambie narudisha.
Kurudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tuma malaika wa msaada na mimi arudishe kile kilicho changu. Ninarudisha, maana mikono yangu tayari ina mamlaka ya kurudisha.
Wale waliokuibia kwenye biashara, rudisha, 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 waambie warudishe.
Mikono yangu ina mamlaka ya kurudisha. Ninarudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Imarisha mikono yako, imarisha mikono yako, mwambie nimeimarisha mikono yangu, iko imara sasa.
Ninatumia mikono yangu hii kurudisha baraka zangu. Ninarudisha mashariki, ninarudisha magharibi, ninarudisha kwa jina la Yesu.
Mwambie hii mikono yangu iko imara. Sema, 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 mikono yangu iko imara sasa, mikono yangu iko imara kwa kushika kila kitu ninachokishika.
Kila pande ninarudisha kwa jina la Yesu. Kila sehemu ninarudisha kwa jina la Yesu.
Ziko baraka zako walizotoa, rudisha, waambie warudishe, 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 warudishe walichokuibia, kila walichoiba, iwe kwenye ndoto, iwe namna yoyote, walichopora kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila sehemu ninarudisha, kila pande ninarudisha kwa mikono yangu, kwa mikono yangu, kwa mikono yangu. Kila uchumi walioniibia ninarudisha, maana mikono yangu tayari imetakaswa, ina nguvu ya kurudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mwambie rudisha, mwambie rudisha, mwambie rudisha, mwambie rudisha, warudishe.
Mungu auswege amenipa nguvu ya kurudisha baraka zangu. Ninarudisha watoto wangu, ninarudisha Bwana, tunarudisha waume zetu, tunarudisha wake zetu, tunarudisha watoto wetu, tunarudisha ndugu zetu kwa jina la Yesu.
Tamka kwa jina la Yesu, tamka. Kama waliotaka kukunyang'anya, kama tunakunyang'anya leo, nataka warudishe leo. Kama waliotaka kukunyang'anya, na wewe rudisha. Kuna watu ndoa zako zimeibiwa, rudisha, rudisha, afya yako rudisha walionyang'anywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha kwa mikono yetu, tunarudisha afya zetu Bwana, kwa jina la Yesu.
Rudisha, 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 rudisha kila kilichoibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunarudisha utumishi walioiba kwa jina la Yesu. Tunarudisha Bwana, tunarudisha Mungu kwa jina la Yesu.
Sema amen. Amen. Sema Bwana Yesu, ninajitabiria, maana ninaamini masaa haya mkono wako uko juu yangu.
Ninajitabiria, maana ninaamini masaa haya mkono wako uko juu yangu.
Ulimwambia Ezekieli katika mlango wa 37 kuanzia mstari wa kwanza, ulipomwambia tabiri, akasema siwezi kutabiri, lakini Bwana aliweza kutabiri kwa sababu mkono wako ulikuwa juu yake.
Nilimwambia Ezekieli katika mlango wa 37 kuanzia mstari wa kwanza, ulipomwambia tabiri, akasema siwezi kutabiri, lakini Bwana aliweza kutabiri kwa sababu mkono wako ulikuwa juu yake.
Na mimi leo, weka mkono wako, weka mkono wako, mwambie leo mkono huu unawakilisha mkono wa Mungu kuwa juu yangu.
Na mimi leo, mkono huu unawakilisha mkono wa Mungu kuwa juu yangu.
Ninatabiri juu ya maisha yangu kuanzia leo, kitu chochote ambacho kilinyang'anywa au kuibiwa katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu kinarudishwa, kinarudishwa, kinarudishwa.
Ninatabiri juu ya maisha yangu kuanzia leo, kitu chochote ambacho kilinyang'anywa au kuibiwa katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu kinarudishwa, kinarudishwa, kinarudishwa.
Kila kitu walichokiua kwenye maisha yangu leo hii ninakitabiria kufufuka, kuwa na uzima kama ile mifupa ambayo ilikuwa haina uzima, lakini kwa neno la Mungu ikawa na uzima.
Kila kitu walichokiua kwenye maisha yangu leo hii ninakitabiri kufufuka, kuwa na uzima kama ile mifupa ambayo ilikuwa haina uzima, lakini kwa neno la Mungu ikawa na uzima.
Na mimi leo vitu vyote vilivyokuwa vimekufa katika maisha yangu, kwa mkono huu wa furaha ninatabiri kwa jina la Yesu, yote vifufuke, yote vifufuke, viwe na uhai sasa na vije kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mimi leo vitu vyote vilivyokuwa vimekufa katika maisha yangu, kwa mkono wa Bwana ninatabiri kwa jina la Yesu, yote vifufuke, yote viwe na uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kilichoibiwa ninataka kukirudisha katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatamka, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kilichoibiwa ninataka kurudisha katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatamka, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninakutukuza, umekuwa mwema kwangu na umekuwa mwaminifu, umekuwa na upendo kwangu, umenipendelea sana.
Bwana Yesu, ninakutukuza kwa kuwa mwema kwangu na umekuwa mwaminifu, umekuwa na upendo kwangu, umenipendelea sana.
Kwa neno hili mimi najiona mshindi, maana ninaona miujiza yangu iliyokuwa imeibiwa nimeiona inarudi.
Kwa neno hili mimi najiona mshindi, maana ninaona miujiza yangu iliyokuwa imeibiwa nimeiona inarudi.
Kuanzia kesho nitatoa ushuhuda wa yale ambayo yaliibiwa yatakapoanza kurudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia kesho nitatoa ushuhuda wa yale ambayo yaliibiwa yatakapoanza kurudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fedha yangu yote, biashara yangu yote iliyokuwa imekufa, kuanzia leo naitamkia kufufuka kwa jina la Yesu.
Fedha yangu yote, biashara yangu yote iliyokuwa imekufa, kuanzia leo naitamkia kufufuka kwa jina la Yesu.
Mafanikio yangu yote yaliyokuwa imekufa leo ninatamka yafufuke kwa jina la Yesu na yawe na uhai ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la
Mafanikio yangu yaliyokuwa yamekufa leo ninatamka yafufuke kwa jina la Yesu, yawe na uhai ndani yake kwa jina la Yesu,
Imarike kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na kitu chochote ambacho shetani atakinyang'anya kutoka kwenye mikono yangu, wala wachawi wala waganga hawatachukua chochote, wala aina yoyote ya wale ambao wanaiba fedha kina chuma ulete, hawatachukua chochote kwenye mikono yangu. Chuma ulete, ninakubomoa na mikono yangu, maana mikono yangu sasa imeimarika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Piga makofi, piga makofi. Haleluya, haleluya, amen. Unaamini vitu vyako vimerudi? Piga makofi kwa Bwana Yesu. Maandiko yanasema Mungu ulituma neno lako na ulifuatiliza ili alitimilize. Amen. Kwa hiyo Mungu amelileta neno kwako leo na analifuatilia yeye mwenyewe na limetimia kwako siku ya leo. Chochote ulichokitamka leo kimekuwa. Chochote ulichokiomba leo kimekuwa. Na hakutakuwa na mtu yoyote wa kukunyang'anya, kwa sababu Bwana ndiye aliyelileta hili neno kwako. Ni neno la ushindi kuanzia leo kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Shangilia, shangilia. Amen. Amen. Mama mtumishi.
Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Wangapi mikono yao imebarikiwa? Wangapi Bado tunachuchumilia muujiza. The big muujiza bado hatujaupata, tunaendelea kuchuchumilia muujiza. Usione ibada ya leo ni ya kawaida. Ibada ya leo ndio itakupeleka upate ule muujiza wa siku ya mwisho ya maombi. Ibada ya leo kama umemwelewa mchungaji wa Dodoma, itakupelekea upate zile baraka ukazikinge vizuri ile siku ya mwisho. Mshangilie Bwana. Leo ametuandalia mikono kwa sababu ya kukinga zile baraka za mzee wa siku, ile siku ya mwisho ya maombi. Tunapokinga baraka, mikono yetu hiyo ni mikono yenye manukato mbele za Mungu. Mikono yetu hiyo ni mikono ambayo itatunza baraka mbele za Mungu. Shika sadaka yako. Shika sadaka kwa mkono huo huo uliobarikiwa nayo. Ongea na sadaka yako. Amen. Tukaribishe matoleo. Kanitoa chini. Karibu waimbaji.
Kanitoa juu mpaka kileleni penye ni wema ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako, ni wako, ni wako.
Tumejua leo ulikuwa unaendelea kutupenda, kumbe mikono yetu imetoboka, lakini bado ulikuwa unatupenda. Ni neema ya ajabu. Tulikuwa tunatembea, mikono yetu haina nguvu, lakini ukatupa maneno kwamba wewe ndio mchungaji bado. Ukatupa maneno kwamba utatufundisha na kuyaonyesha mambo makubwa. Tumekuona leo umetufundisha na umetuonyesha kuwa mikono yetu ilitobolewa, mikono yetu ilikuwa ina nguvu. Tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyempaka mafuta, uliyempenda sana, nabii wako, kipenzi chako, baba yetu mpenzi Uswege Mwaigaga. Wewe ndio ulimchagua awe na mikono inayotunza baraka kwa ajili yetu. Wewe ndio ulimchagua awe ni bomba inayotoa maji wakati wote. Wewe uliyemchagua asukume gurudumu masaa 24. Wewe uliyemchagua awe na mamlaka yote duniani. Tunakushukuru kwa ajili yake. Tunasema asante, maana bila wewe kumtoa baba yetu atumike kwa ajili ya maisha yetu, sijajua tungekuwa wapi. Maana tunaona anaendelea kutuvumilia bado. Tusaidie Bwana, tuyajue yale ambayo bado hatujayajua. Mungu, ninakushukuru, ninasema asante hata kwa ajili ya kusudi. Umetupa kusudi zuri lenye neema ya tofauti, ukatupa mkalimani mzuri anayeongea lugha zote. Mungu tusaidie Mungu. Asante Yesu kwa ajili ya mafunuo yake. Tazama, Mungu ni mwezi ambao tumeomba vipindi viwili kufunga na kuomba, hatuoni kawaida, ni ajabu. Kuna wengine wanatafuta nguvu ya maombi ya kufunga na kuomba hawapati, lakini sisi tuna neema ya tofauti, tuna upendeleo. Mungu, lazima tuseme asante, lazima tukurudishie sifa na utukufu ni zako. Mamlaka na enzi ni vyako, Mungu wa Uswege. Asante, asante Yesu, hata kwa ajili ya watumishi wako, wana wako wa kinabii ambao hawajachoka kuja mbele ya madhabahu yako, bado wanaendelea kung'ang'ania ule muujiza ambao uliongea na baba yetu kwa ajili ya hizi wiki mbili. Ninakushukuru kwa ajili yao, uendelee kuwapa moyo, maana baba yetu anasema tuwe wavumilivu na sisi tutavumilia mpaka mwisho, ili tuweze kuona muujiza ule ambao umetuandalia. Ninakushukuru kwa ajili yao, ninasema asante hata kwa ajili ya matoleo waliotoa, maana umesema maombi yoyote yanasindikizwa na sadaka ya shukrani, na sisi hatujaja mikono mitupu. Mungu, tumekuja na sadaka, tunajua ni kidogo, lakini tunaomba Mungu ukipokee hivyo hivyo Bwana. Asante Mungu, tunasema asante. Tukaendelee kunyenyekea mbele zako ili uweze Uendelee kutuachilia baraka za fedha, baraka mbalimbali kwa ajili ya utumishi mkubwa, kwa ajili ya kusudi lako Mungu. Ninakushukuru hata kwa wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu katika Maachilio TV online. Mungu, haijalishi wako mbali, lakini katika ulimwengu wa roho tuko pamoja katika hii madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ninaomba Mungu, kule kule waliko, wengine wako nchi za nje Bwana, wanakutaka Mungu wa Uswege, ndio maana hawaachi kukuangalia Mungu. Kule kule waliko Mungu, wametoa sadaka zao kwa ajili ya siku ya leo, wametoa mioyo yao kwa ajili ya wewe Mungu wakuone. Usiwaache, usiwapungukie na chochote, usiwapungukie hata katika swala la bando la kuangalia yale yanayoendelea katika Maachilio TV. Bwana, usiwapungukie Mungu, maana umesema sisi ni wamoja, tunaumega mkate kwa pamoja. Na wao Mungu tunawaleta mbele ya madhabahu yako. Wengine ni wagonjwa, wanatamani kufika katika hii madhabahu, lakini Mungu mkono wako uko mbali nao. Kule kule waliko Bwana, tunaamini umegusa mikono yao, wataona utukufu mkubwa Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Bado tutaendelea kunyenyekea kwa ajili ya wiki hizi zote za maombi. Tunakutukuza, tunakuhimidi wewe. Sifa ni zako, mamlaka ni yako Bwana, heshima ni ya kwako. Tunakushangilia Mungu, tunakushangilia Bwana, tunakushangilia Bwana. Asante. Ni mwisho wetu wa ibada ya leo, lakini ni kusihi mwana wa Mungu usichoke kuja kwenye maombi. Jitie nguvu kwa Bwana. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda na mafunuo nayo yanakuwa makubwa zaidi na zaidi. Amen. Na hata wanaotutazama msichoke kutuangalia, maana Mungu bado anawapenda na hata mpo mbali anawakumbuka, maana anaona haja ya mioyo yenu. Mungu awabariki sana. Uji uko tayari, niwakaribishe kwenye uji wenye nguvu ya Mungu, kwenye uji wenye uponyaji. Mkanywe mkapokee furaha ya Bwana. Mungu wa Uswege awabariki sana. Niwatakie nuru njema. Asante.